Yaani oa, ngoja mimi nikwambie mwanangu, sawa? Yaani sio mzigo mimi nipate mimi nikupe ukauze ulete pesa afu sasa wanasema eti boss hajatoa pesa kivipi sasa? Na wakati ushaelewana. Oh, mimi popote ukuta mimi nakuzingua mwanangu, mimi sitaki kujua. Ushanielewa? Kivipi sasa, kivipi hiyo pesa kuanzia lini mzigo nimekupa wewe? Nimemaliza siku ngapi hadi sasa hivi? Siku mbili, si ndio? Sasa hizo siku mbili tuliagana hii mzigo uje tarehe ngapi?
Samahani kaka, kuna mahali nilikuwa naelekea hapo chini hapo hivyo Kigamboni, lakini nafikiri njia zimekuwa mingi, sijui ninatumia njia gani hapa.
Kwanza. Wewe umepita hapo, ulikuwa hujaniona, pata salamu huna. Eh? Wewe ni wa wapi kwanza? Eh? Ni wa wapi wewe?
Samahani kaka, nimekosea.
Samani za nini? Wewe kwa kama mtoto wa kike bana.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Naomba unielekeze please kaka.
Sawa, haina nomo. Ushanielewa? Eh? Kuna dogo ulikuwa nimemwagiza hapa dukani hapa. Sawa? Eh? Wewe nenda, amevaa shati ya white hivi na suruali kama maroon. Ushanipata. Ukifika hapo mwambie afanye haraka basi. Sawa? Wewe lete hilo bagi. Shane, wewe lete hilo bagi wewe ni ili uwahi mapema basi.
Sawa, nitashukuru kaka.
Wewe wahi basi. Wewe mcheki. Kwa hapo utakuta tu duka hapo shati ya white na suruali ya maroon.
Sawa sawa.
Ushanielewa? Eh, fanya hivyo basi. Alafu sikiza. Na hiyo simu ile goma ile unaona huko mbele ya kuaminiki huko.
Naam? Haili goma.
Eh, huko mbele ya kuaminiki kabisa ukaweza kwa ukakabwa hapo likachukuliwa na ile.
Sawa, narudi kaka.
Ah, fanya basi hivyo. Ndio. Hapa ni mjini hapa. Mjini shule. Wewe vipi? Utakuja kuulizaje njia hapa kishamba shamba hivi wewe? Ngoja sasa huyu acha nimuoshe. Anameenda kweli ba. Jinga kweli yani.
Amina, mbona leo una raha mama? Nini mpaka nakuona mnyonge mnyonge?
Tatizo lipo, nahisi hata sina raha, nimechanganyikiwa.
Fungua moyo wako mama, unieleze ni kipi kinachokusumbua.
Nahisi siko sawa.
Hauko sawa kivipi? Hebu jifungue.
Na kiumbe chako tumboni.
Ah, una kiumbe changu tumboni? Hatukulipanga hilo. Na kwani siku zako usijui? Mi bado sijataka kuitwa baba sasa hivi. Mi bado kijana mdogo. Nataka nile ujana. Wewe unaniambia ati una mimba yangu tumboni.
Sasa ndo niongeleshe kwa ukali.
Haiwezekani. Hebu niache, niache, niache. Na tena tuheshimiane nakwambia. Utakaponiona unione kama kituo cha polisi, tuheshimiane. Mi sijui mimba ya nani. Tafuta mwenye mimba.
Bro, Poa poa.
Shwari, shwari.
Kuna yule jamaa mwenye amekaa pale nyuma pale ameniagizia kwamba kuna jamaa alikuwa amevaa t-shirt ya white na nikuona ni wewe hapo. Amesema kuna bidhaa alikuwa amekutuma. Sijui kama kweli jamaa anakuanga amevaa trouser hivi ya black.
Ah, jamaa yupi huyo? Eh, unajua mwanangu shati za white ni mingi. Sasa labda umefananisha mwanangu wewe.
Nakuomba kama inawezekana twende uongee na yule jamaa, maanake amenielekeza ni wewe na nikuangalia wewe umevaa t-shirt ya white, twende uongee na yule jamaa, maanake amenituma na nataka nionyeshe njia. So kama itakuwa vizuri, nafikiri tumeongozana.
Ah, sawa basi twende mwanangu.
Yangu, nini mbaya? Mbona unkuja unyamaza, washika tama? Nini mbaya? Ama kuna habari za msiba? Mfanywaje kwani?
Wenzako nina matatizo.
Matatizo gani hayo?
Yaani hapa nina ujauzito.
Ujauzito shoga yangu? Una ujauzito?
Ndio.
We vipi wewe? Utachezaje mpira bila kiatu? Mbona wachemsha sasa?
Nahisi nilijisahau maana nampenda sana ule kijana.
Hata kama kwani hujui siku zako wewe? Shoga yangu, mimi hata nimekorogeka kabisa. Crazy yajua hii story?
Ndio, lakini amekataa.
Amekataa?
Eh.
Amekataaje?
Hataki habari zozote kuhusu ujauzito.
Na mamako naye yajua hii story?
Hapana.
Sasa angalia wewe usiwaze. Kama mamako hajui story, wewe usiwaze, wewe niachie mimi shoga yangu. Sawa? Hata usifikirie kufanya kitu chochote, wewe niachie mimi. Najua venye nitafanya.
Sawa, mimi nimekuamini ndio maana nikaja kwako.
Shoga yangu basi naye cheka cheka. Ah, wanuna nuna utazeeka haraka.
Kwa wapi huyo jamaa? Mbona simuoni hapa?
Alikuwa amekaa hapa hapa huyo jamaa. Maanake amechukua bagi yangu na akakaa hii side hapa.
Ah, mbona mwanangu simuoni hapa sasa?
Sasa alikuwa amekaa hapa hapa ndo akanielekeza kwamba niende nikachukue nini, nije nikuchukue wewe kule dukani. Sasa hatumuoni. Hiyo bagi yangu hiyo imeenda wapi sasa? Na huyo jamaa sasa atakuwa ameenda wapi huyo jamaa?
Ah, cheki mwanangu. Huu mtaa unaonekana wewe ni mgeni. Unaona mwanangu? Hivyo ndio ishaenda tayari hiyo bagi lako pamoja na kama kuna simu zako ishaenda tayari. Kwa hivyo angalia mwanangu. Wewe angalia tu mambo mengine. Ushazoea tayari mwanangu. Na bahati.
Sasa sikiza. Cha kufanya, tafuta elfu ngapi?
4.
4,000. Mimi nina daktari wangu namuaminia. Huwa afanya kwa 5,000 lakini mimi kuna venye nitaongea naye hata kufanya 4,000. Sawa?
Na itaniletea shida kwenye afya yangu.
Mimi nakwambia haiwezi kuletea shida. Wewe daktari wangu mimi namjua. Na namjua vizuri, yani mambo yake ni chap chap. Sawa? Na najua hawezi kosa hiyo pesa. Wamdanganya danganya mamako pale, yakupa hiyo pesa utafanya mambo yetu. Na usijitapikie tapikie sijui ovyo ovyo hapo, jikaze ndugu yangu. Usije mamako akajua hii story ikawa kubwa. Yaani hii story likawa kubwa ndugu yangu.
Sawa.
Sawa, wewe jikaze kazi, sawa rafiki yangu.
Nitatafuta vipi hiyo pesa?
Mkubwa. Oh, jana mwanangu ujue, oh, anajitoa hivyo zangu maferi ujue. Ah, naingia kirodi hapo nini nikachukua kitatu ontozi hapo Bamburi kama vipi tum so ile najitoa. Ah, nini kufanya hivyo bavuni. Ah, napatana na nani vile na bi mdogo. Ah, lakini nikimwangalia mwanangu hiyo hali yake kambe iko sawa. Yaani kambe hayuko sawa ushakuta. Yaani kambe yani nikwambia ni sijui, yaani tuseme hayuko sawa. Ushakuta. Kwani wewe naye kuna shida gani mwanangu?
Mwanangu, kweli kuna tatizo. Mimi mwenyewe lanila kichwa ile mpani. Yule bi mdogo bana, juzi nakutana naye fresh. Cha ajabu akaniambia ana mimba yani. Mimi mwenyewe akanizidi kunipagaisha yani. Lakini mwenyewe ikabidi badala ya kuongea naye mwisho wa kwisha nikamwambia mimi naye tuachane na kila mtu achukue kumi zake. Na imani hapo ndo ulipomwona yeye sikia maumivu, uchungu, unaona? Lakini mimi sijapenda sababu mamake atanipeleka jela. Ndio kwa maana mimi nikaamua yani tuachane yani. Inaniuma lakini roho yangu inaniuma sana.
Ushakuta. Kama ni hivyo, achana naye. Asije akakupeleka ndani mwisho kuisha maisha akaanza kuwa mabaya. Ushakuta kambe itakuwa kuregesha nyuma. Sio mwenyewe unajua kama mkubwa.
Iko sawa, iko sawa, wingi wingi wingi.
Wangapi wameenda kule sehemu za shida. Ah, sasa kwa hivyo kama vipi achana naye, achukua bichi lake, wewe jipe bichi lako.
Ah. Ah, basi raundi mbili kamkubwa.
Hamna noma, ushasema.
Haina noma kaka.
Mambo mrembo.
Poa.
Ah, mrembo, siku nyingi nakuona nipita pita tu kwenye mazara yangu. Lakini yani sijapata muda kama huu yani. Mimi naona kama malaika wema anshuka vile yani. Mimi nakukia kukupenda ujue mtu wa kike. Nakuona daily tunatoa roho ile mbaya yani ujue yani.
Wewe una wazimu wewe. Wewe kidogo mento. Wafikiri sijui kama ulimtia mimba shoga yangu alafu umeikataa. Ah? Ama pia mimi watakunitia mimba uikatae, uiruke. Wewe una wazimu wewe, una akili wewe. Ah? Wajua kuweka lakini hujui kukubali, si ndio? Tena tuheshimiane, sawa? Tuheshimiane. Mwangalie wake ndefu kafagio.
Kwenda shazoea tu.
Shoga yangu mwanzo mfanya vizuri kuja. Na ubuyu huo unifika hapa. Hebu njoo.